Najua nitakupa wewe umalize. Mimi nazungumza nyingine. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nimerudi tena kwa ajili ya hii topic, mada ya kuongeza mke ni mada muhimu sana. Lakini lazima pia tukumbuke kuwa kuna na ndoa nyingi sana zinavundika. Je, swala hili la ndoa kuvundika, sisi kama wanajamii twaliamuliaje? Twalitatua vipi? Kwa nini watoto wetu wanakuwa na talaka nyingi sana? Sababu na tatuo lake twalitatua vipi? Kwa hivyo hili swala la kuongeza mke ni swala zuri, mke wa pili, lakini pia tunafaa kulizungumza swala la talaka. Talaka zimekuwa nyingi na kuna hoja ya kuwa ipitishwe kabla harusi kufungwa. Hao maharusi, bwana harusi na bibi harusi, kuwe na program, kuwe na syllabus, waende through kujua ndoa, sababu ya ndoa ni nini, majukumu ya ndoa, yule mume majukumu ya mume kwa mke, na mke ajue majukumu yake kwa mume. Kabla ndoa kufanyika, kuwe na majlis shura ya kumguide huyu mume, counseling, aelewe paka majukumu yake huyu mume. Maana hizi ndoa nyingi zavunjika kwa ajili hawajui majukumu yao. Bwana, na mimi hivi sasa napenda kumpa ndugu yangu kumkaribisha. Mada ya leo ni kuhusu kuongeza mke wa pili. Kuongeza mke wa pili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanzo mazingira lazima yawe safi. Ushaona? Ni lazima, ni jambo la lazima, sio jambo la khiari. Ushaona? Kuhusu wake wanne, mimi naona kwamba ni jambo zuri sana. Ushaona? Kwa sababu jambo la kwanza ni katika maumbile ya Mwenyezi Mungu hayo. Katika maumbile ya Mwenyezi Mungu ameumba wake na wake ndio wengi zaidi. Na hii ni amri, ndugu zanguni, tuongezeni, tusiogope. Mimi nina mmoja lakini shampa taarifa. Siku yoyote yani itakaokuwa yani Mwenyezi Mungu amefungua ile milango, tutaongeza. Sina mengi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.